I suppose.
Yeah.
Oh, I did.
You did?
Yo, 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 what's up guys? Welcome to Kunta Reports manzejo. So mnajua ni aje manzejo? Nikiwa huko maraundi zangu TikTok, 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 yani nikitik nikitok. Nilipata tena mamanzi wenyewe na date tena wa koloni bana. Mamanzi wenyewe na date wa koloni. Kwani hizi ni gani? Mamanzi wenyewe na date wa koloni. Hebu cheki.
You kind of, I suppose.
Yeah.
Oh, I did.
You did?
I just turned over. It's gone.
What? Jesus. Ah, so you know, I go to casino.
Najua we are all created in the image of the Lord, but hapa hey, hii ya leo inaniweka kwenye majaribu. Hii ya leo inaniweka tena kwenye majaribu. So unajua ni aje manzejo? Unacheki hiyo video? Hiyo video huyu mdem alikuwa kwenye matransactions. Sema matransactions. Matransactions za kipochipochi. Pochi nene unanipata yo. So unajua ni aje manzejo? Kwenye matransaction 1 2 1 2 1 2. Alikuwa kwenye live, sema live, alikuwa live. So kwenye live akaamua acha nipe huyu mkoloni wangu kidogo anishike simu nifanye ka kitu. Mkoloni akasema lazima pia mtaona ni nani anafanyanga ma transaction. Mkoloni akisema lazima lazima mtamuona leo. So unajua ni aje manzejo? Akachukua tenje hivi. Kuchukua tenje hivi akajimulika. Kujimulika. Na unajua tena Wakenya tena ni ma DCI kivyao. Ni ma DCI kivyao. Wakafanya manini, wakafanya ma picture, ma screenshot, wakamscreenshot manzejo. Wa! Akaonekana tena ni jamaa fulani manzejo. Jamaa yani si tunamchongoa jamaa, yani ni jamaa amechoka, sijui kama unanipata. Ni jamaa tu anafaa kuwa ana retire kula pesa yake mdogo mdogo huko ma Serbia, huko ma England, huko ma Spain, huko ma unanipata yo. Sasa kwa kujionyesha unajua ni aje tena. Rrrr, dem akachukua tena simu. Ai, akanotice huyu mkoloni wangu manzejo ameonyesha sura. Na unajua kwa amuonyeshangi kwa mavideo zake, wakifanya videos na TikTok anamuonyeshanga mamikono tu manini, hataki kumuonyesha masura. Lakini kwenye hii live man alijionyesha. Huyu mzunya alibidi amejionyesha manzejo. Someday akachukua hivi tenje akasema wa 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 wa. Sasa huyu nilimpea simu. Kumpea simu, watu wamejua bana vitu mimi udu. Na yeye anafanyanga vitu za udu. Ye udu vitu za udu manzejo. Wa, sasa unajua tena ma comment section tena iliingia na maubaya. Wengine walikuwa wanasema sijui nini, huyo mjamaa sijui anakaa kama nguo zimenyesha, sijui ameshrink, sijui mzee sijui ni wise man. Na unajua tu unajua comment section ya TikTok inakuanga mbaya. So majamaa, what is the moral lesson for this story manzejo? Moral lesson for this story ni kwamba hey, wapoa wenyu wako wera, wapoa wenyu wako kazi. Unasikianga usichague kazi. Lakini unajua ni aje? Unajua ni aje manzejo? Hivi hii story ni hivi. Ikitumia nihusu, wewe ukitaka kuchukua mbaba mjama fulani ameisha, we mchukue. We mchukue, mimi hainihusu, sijui nini uelewi. Hainihusu. Unanipata yo?
So unacheki huyu mdem aliamua my spec, eh? Wanasemanga my spec, sema my spec. Sasa kuna spec wake ni nani? Spec wake ni huyo mjamaa, eh? Hebu watch hiyo video tena.
You cut everything else that boat.
Yeah.
You know. Oops. Oh, I did.
You did?
I just turned it over. It's gone.
What? Jesus. Ah, so you know, I go to casino.
So umeiwatch tena. So akaona spec wake ni huyo mjamaa, eh? Na mimi na respect hustle, eh? Unajua goal ya kila mtu ni kufanya nini? Ni kutoka block. Kila mtu anataka kutoka block, eh? Kila mtu anataka kutoka block. Kila mtu anasaka hii do, anasaka hii mado. Hii mado ndo watu wanasaka manzejo. So unanipata yo? So venye tu nimesema, the moral lesson for this story, if you want to date someone, you date who you want to date. Eh? Kama uko happy with that person, eh? Lakini jiulize kitu ya kwanza, huyu jamaa nikionekana na yeye nitakuwa na aibu, eh? Nitakuwa na aibu kwa sababu unacheki huyu mdem alikuwa na aibu venye huyu jamaa alijionyesha. Kwa nini? Kwa sababu he was not her type. Eh? Yani ni jamaa wanasemanga the method. Acha sasa nikwambie kitu. Ukiona sasa mdem, madem wanakuanga na the method. Eh? Eh? Kuna ule chale wanataka, lakini sasa kuna ule anaitwa the method. Sawa? So ukiwa na mpoa wako, jichunguze, we ni nani? Eh? We ni ule mwenye anadai ama you are the method? Eh? Are you the method? Eh? Nikisema the method, labda you are the method, ya kupata inaitwa aje dina. You are the method ya kulipiwa fare. You are the method sijui watu wa credo, mavienyeji. Unaweza kuwa the method. So kuna mwingine anaweza kutumia kaa the method. So wewe ukiwa kwa hiyo ka relationship yako, kwenye yako ka bubble, let me burst your bubble. Ask yourself, which side am I leaning on? I am the method. I am the method. Design unaweza pata you are the method. So unafaa uende Methodist. Design unaweza jipata you are the method. So unanipata yo? Huh. So kaa chonjo, kaa chonjo, kaa chonjo, kaa chonjo, kaa chonjo, kaa chonjo. Na madem msipewe pressure, msipewe pressure. Endeni mfanye kazi, hata kama mtakuwa mama mboga, enda uuze hiyo mboga hadi uomoke. Umesikia? Juu unacheki vitu watu wanalala hapa nazo nje. Ni vitu vya ajabu. Ni vitu vya ajabu, vitu vya ajabu. So whatever you do with this information is none of my business. I'm just a reporter, unasikia? Alafu unajua ni aje manzejo, ukitaka advertisement hapa chini kuna email. Email me tupige shughuli manzejo. Utakuwa umenisaidia nipate zangu na mimi nitakuwa nimekusaidia upate zako. Ama aje? Na kila mtu ataomoka na kila mtu avoid wa koloni. Tujitegemee, tujiangalie. Tuko babaya kule kushiko jana. Wakoloni.